Okay, moja kati ya vitu ambavyo by the way WCB waliweza kunufaika navyo especially kwa msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni kuwa na photographer mkali ambaye tulikuwa tunamfahamu wote, Lukamba Lukashi. Huyu ni photographer ambaye Diamond Platnumz mpaka nakumbuka alimzawadiaga mpaka gari, yani kwa kazi nzuri aliyokuwa anaifanya mpaka akasifiwa sana. Na unaambiwa kumbe yale majivuno ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa Diamond, kuna watu walikuwa wapendi. Yani kuna watu walikuwa wanahisi kama anafaidi sana ni kuwa karibu na Diamond, kuruka katika miewe kwenda nchi tofauti tofauti, zile safari watu walikuwa wanachukia sana. Mpaka sasa hivi Lukashi hayupo tena WCB, by the way ameweza kujitoa, na vitu ambavyo vimechangia yeye pia kuweza kujitoa WCB yawezekana ilikuwa ni hii, watu kutokupenda, wakawa wanahisi labda Lukamba anamroga Diamond. Sasa Lukamba, moja kati ya interview ambazo amefanya na chombo cha habari kutokea nchini Tanzania, aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna watu walikuwa hawapendi kumuona yeye na Diamond Platnumz, na ameongea mengi sana ambayo nimekusogezea pia hapa usikilize Lukashi aliyokuwa akiyatoa ya moyoni. Huyu hapa.
Umeona?
Mm.
Ingekuwa kama ni kusaidiwa, basi Diamond nafikiri angekuwa na watu wengi sana wa kuwasaidia mtaani, wako wengi sana.
Mm.
Angewachukua tu wakakaa pale, akawa anawalisha, anawapa hela, mwisho wewe achukueni hela afanye. Lakini mimi nilikuwa nafanya kazi.
Ni talent iliyokuweka pale.
Ni talent ndio iliniweka.
Mm.
Mimi bro, watu wameanza kunichukia. Sio ni huku tu. Hata kipindi niko pale pale.
Mm.
Nasafiri bado watu wanaanza kuniona mimi mwanga. Oh, umemloga Diamond. Wewe utakuwa umemloga Diamond wewe. Utakuwa umemloga. Wewe kila safari wewe upo. Sasa kwa nini mimi nilikuwa naenda kufuta viatu vya Diamond na nini safari na mimi nilikuwa nasafiri kufanya nini? Mimi nilikuwa nasafiri kufanya kazi.
Mm.
Alafu mimi nilikuwa nasafiri sio kwa naenda kufanya starehe. Kuna nchi nyingine unaenda wenzako wanafanya starehe, wana enjoy, wanafanya, lakini mimi niko kazini pale. Si enjoy, sifanyi chochote.
Mm.
Umeelewa? Bado mtu ana hate. Yaani wewe bado tu kusafiri tu, kusafiri hapo unasafiri unaenda kufanya kazi, lakini bado mtu ana hate.
Mm.
Sasa mtu mnakuwa mnaishi kwenye maisha ambayo ya kuchukiana chukiana, ya kijinga kijinga, ya kufanya nini. Sasa vitu vingine ambavyo unaona kabisa hawa watu wanakulazimisha mtu uanze kuongea vitu ambavyo hutaki kuviongea na wala hutaki kumdisrespect mtu.
Mm.
Iko hivyo.
Okay. Kuna tetesi ambazo zilikuwepo na nimezisikia mimi kutoka kwa watu mbalimbali kwamba moja ya sababu ambazo zimepush Lukamba kuondoka WCB ni kwamba ulikuwa labda unaona jina lako linazidi kuwa kubwa, lakini malipo kama yako pale pale, hulipwi kutokana na namna ambavyo umekuwa mkubwa na vitu vingine. Zina ukweli kiasi gani?
Mimi nafikiri makubaliano na ya kwangu mimi na lebo yangu ambayo nilikuwa nafanya kazi pale, mimi nafikiri wao walikuwa wanaona na deserve kupata kile ambacho walichokuwa wananipa.
Mm. Okay.
Umeelewa? Lakini sasa inapofika kuna
Okay, huyo ni Lukamba ambaye amefunguka mambo mengi sana, ikiwemo kusema kwamba kuna watu walikuwa wanachukia yeye kuweza kusafiri na Diamond Platnumz, na kwenye malipo pia jina lilikuwa linazidi kuwa kubwa sana, na labda malipo ambayo walikuwa wamekubaliana ilitakiwa yaongezeke na maybe ya kuongezeka. Hiyo ndo sababu pia iliyomfanya labda Lukamba aweze kutoka WCB. Maoni yako ni yapi? Unahisi Lukamba kuweza kujiondoa katika record label ya WCB kama mpiga picha wa Diamond ama msanii Diamond Platnumz, kuna fungua milango mingine pia ya kufanya vitu vingine, kwa sababu tunajua Lukamba sasa hivi anafanya muziki na ameshatoa ngoma zake kadhaa ambazo pia zinazidi kumpush yeye pamoja na jina lake. Dondosha comment yako kumuona Lukamba yupo katika music hii imekaa vipi, pia iko fresh ama ameingia sehemu ambayo haifai yeye kuwepo, anget stick kwenye upiga picha, labda aende kuwa videographer. Dondosha comment yako kwenye section yetu ya comment hapo. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV, nashukuru kwa muda wako.
Cos'hai?